Ini. Unajua mimi sipigangi simu picha na filter. Hebu. She's beautiful. Hizi picha ilimtoa beautiful zote. But she's kitambi ndio hii inaanza kuwa ama ako na mimba. Acha nionyeshe bestie. My best friend. Kaka kichwa mbaya huyu. Huyu kichwa mbaya ni best friend yangu. Unaona, acha nionyeshe penye tulichukua mapicha. Lakini hapa juu kuanga mali, si ndio? Yeah. Lakini society ya red ilionekana. Nyakwar Janeko amenifungulia live. Nyakwar Janeko.
Unachamba nani we umbwa hii?
Wala umeona sasa mashavu ya Nyakwar hadi hapa siku hizi narudi juu hivi. Unaona? Mnaona ilikuwa inakaanga hivi karibu akaa mama KIA.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Usiogope kuchambwa hii TikTok. As long as unasema kitu legit. Usiwahi ogopa kuchambwa. Juu hata nichamba nimefanya nini? Nimefanya siwezi tusi mtu. Sinanga hiyo nguvu ya kutusi mtu. Leo ni Sunday. Tuna analyze tu vitu zenye zilifanyika. Are you there? Tuna analyze vitu zilifanyika. Si mmeniuliza how was the birthday, na mi pia ni kierere. Ye ni damu yetu, ye uongea pia mi niko na kierere. Lazima niwaelezee. Ai, kwani mtaniambia nini? Mtadu? Ha, mnifollow. Mtadu? Hala? Mtadu? Hatukukula, nilienda nikakula kwa club huko. Ha, ukweli usemwe, no double standard, nobody's bigger than, in fact I am big. Nobody should limit you, you are always human being. Kila mtu usiwahi ogopa mtu yoyote hapa TikTok. Ya kwanza, wacha niwaambie hawa ma TikToker, usiwahi hata ogopa. Ya kwanza, Peter Kioi. Ati unaogopa sijui nini DCI nini. Hakuna jogongega nguvu. Hawa watu tindo tindo, sauti ndio wako nayo kwa kamera. I swear before God, ni wafupi wafupi hapa, hawana hata nguvu. Ukiwasukuma kichwa hivi gindokora githo dongine ka githoga kata live kuondegi. Gari ofua moro ni kinywa iko. Ni ukweli. Ha! Watu wasiwalapte sijui yo, mimi ni sijui wapi, mimi ni DCI. DCI matako yake. Hakuna, usiwahi ogopa mtu yoyote hapa. Kwanza ni wafupi wafupi, hata mwili Mungu aliwanyima mwili. Hata wengine wabebe jimaje, podro magi upoklo malkibrit. Tindo tindo onge. Kipado ni wachako choko. Wewe unaonanga mbona wanasanya sanya pesa TikTok? Ha, ni wadogo wadogo. Hata huyu nyako ukutana na yeye. Ramana gi ginene machine maiwe godni. Like Nyako wanatoshana tu hivi, gitindo tindo, hawana hata nguvu. Hawana. Wallahi hawana. Gitindo tindo, lakini sauti. Wewe nitakukanyaga nikikushika. Onge bolingo na ngai. Hey, wacha tukunywe maji. Bolingo na ngai. Wanawatishianga tu hapa. Hapa mtu unaona amebeba gym, hakuna hiyo gym yake imestunya tu ndani, mwili yongi. Kato chie mwigi mamedo mabedo mutanyore. Ha. Mimi situmiange filter bwana. Nikifanya hivi ungekuwa unaona lips hapa. Hii ni lips yangu. Wallahi hao watu waonanga nguvu. Aya, we ushaiona Cindy? Ushaikutana naye? Lakini yeye at least ako na mwili ende ndo yenyo. TikTok agi.
Hawana. Cindy naye amenona. Mi naye ni mrefu, mi naye niko na mwili, hata nikitembea tu utaona tu huyu naye. Kutana na hawa, wacha nionyeshe. Kutana na Peter Kioi, Nyadundo, onge, lakini sauti ananguruma hii TikTok. Mpaka wamama wa Gulf wanajikojolea. Unajipata tuko kwa M-Pesa. Kutana na Collins, Othirna, onge. Kutana na Chicha, Nyadundo. Ha? Iko head ni pu. To kaka. Kutana na sema majina niwaambie. Mtu mrefu, Malisafi ni mrefu. Malisafi naye ni mrefu. Malisafi naye ni mrefu. Walai. Yeye hata lakini oweuni ya ni mrefu. But Mwiti sasa mfupi kama glasi ya Grants. Mwiti sasa ni mfupi kama glasi ya Grants. Aki. Mwiti sasa ule sasa mimi sijui nini. Oh, ule sasa ukimpuliza amejipata korokocho akiuza socks. Walai. Mwiti Githaiga pia ni thin thin. Hawa watu ni wadogo wadogo. Watu warefu hapa ni Malisafi. Malisafi ni mrefu. MC Chris ako na normal height. Brolin wao wako na normal height. Hanabenta wao ni team. Ukiona mtu yote mwenye ako na mdomo hapa, including Nyako, kuanzia Nyako, mtu yoyote mwenye ako na mdomo like ule mwenye akiongea mnasikianga sijui yo nini, hakuna. Walai jogonge. King Master ni mwembamba na hiki kimenona. Ukikutana na Nyakwar, Nyakwar sasa ni Nyakwar Nyakwar naweza linganisha na nini? Nyakwar sasa ni mfupi, mimi ananifikianga hapa na mprotectingi, yani naweza mfunika kama na mabawa yangu mpaka mtu akose kujua ni Nyakwar anapita. Lakini Nyakwar leo anamea matako. There is something Nyakwar anafanyia matako yake. Tuongee guys, there is something enye Nyakwar anafanyia matako yake. Siku hizi matako inaanza kunini, walai, na kanaanza kukua Gen Z, na kanakuwa Gen Z. Walai, Nyakwar anakuwa Gen Z. Mwili yake inaanza kulainika hivi, unaona? Kitambo ilikuwa ina jonjon kama bathwanka, eh? Hivi ndio sura ya Nyakwar kitambo ilikuwa inakaa hivi. But siku hizi kamelainika ako kashosho, sijui kanataka kuoa ama kuoleka. Ha. Ha. Alafu Nyakwar is the only person enye nimeona like ako na mguu soft, like mguu yake akivaa short utembee na Nyakwar like she's representable. Eh? Ako smart. Siku hizi kamenyauka nyauka. Eh? Ni kama mtu ameanza kumuonyesha njia mzuri. Jennifer kameanza kumu. Na Cindy, hey, amenona nona, msipo nini? Msipochunga Cindy atakuwa kama zile hippopotamus za AI. Wallahi. Unaona zile za miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Hippopotamus imeua paka, imechukua mama ya paka, imeenda ikaoa. Ikaoa hippopotamus, kumbe hivyo Cindy atakaa hizo vitu. Wallahi, asipoenda gym. Ha, ni vizuri brother, nakwambia ukweli. I'm also a TikToker. Ha, I need to talk. Oh. Don't limit my lips. Cindy atakaa kama zile vizu. Unaona zile hippopotamus yenye mapaka zinalilia. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau.
Alafu unapata hippopotamus ni mwanamke. Inaenda inaua bibi ya paka. No, bwana. Inapiga nadhani imeua. Kumbe huu bwana ametupwa kwa maji, ameenda akatoka kwa show, akapatana na elephant. Elephant ikamlea, sasa inakuja revenge kwa hippopotamus. Sasa huyo hippopotamus ni Cindy. Atakaa kama hivyo. Walai, walai, asipoenda gym, si ati nasema kwa ubaya. Aende gym. Ha? Aende gym. Acha nionyeshe picha tulipiga. Ha? Cindy. Aende gym. Mumwambiange kwa live yake. Aende gym. Green screen. Picha. Huh? Na hii imemtoa mzuri. Vinye tu ame. Nafaa kutafuta yenye anaangalia huko. This is my Pamela, this is me. Kuna bila. Ini. Unajua mimi sipigangi simu picha na filter. Hebu. She's beautiful. Hizi picha ilimtoa beautiful zote. But she's kitambi ndio hii inaanza kuwa ama ako na mimba. Acha nionyeshe bestie. My best friend. Kaka kichwa mbaya huyu. Huyu kichwa mbaya ni best friend yangu. Unaona, acha nionyeshe penye tulichukua mapicha. Lakini hapa juu kuanga mali, si ndio? Yeah. Lakini society ya red ilionekana. Nyakwar Janeko amenifungulia live. Nyakwar Janeko.
Unachamba nani we umbwa hii?
Wala umeona sasa mashavu ya Nyakwar hadi hapa siku hizi narudi juu hivi. Unaona? Mnaona ilikuwa inakaanga hivi karibu akaa mama KIA.
Kabanji mambo. Umekunywa nini leo?
Hakuna, nakunywa tu maji. Nyakwar, wacha nikwambie sie basi. Unajua mimi sipendangi nini. Jana tulienda birthday, hata ulifanya vizuri hukukuja. Haki.
Chakula haikukuwa
Miguu ya kuku, miguu orenge tia gweno gweno tedi nyaka dhog gweno ok opudhi, ok no pudhi. Ok gipudho dho gweno, otedi nyaka nyagisure mar gweno e birthday, nyagisure.
kwa hapo ndani kwa Airbnb ama?
Imagine idhi tedo gweno moa dala kienyeji e Airbnb manigi nyagisure, iko na hadi nyagisure hivi. Walipika mpaka nyagisure.
So huku usema.
Wapi? Wewe ushai kunywa? Hata nyumba yangu sikulangi mchele na maji.
So sana sana ilipikwa kuku na nini tena?
Kuku na nyama, na sikulangi nyama. Sasa I was focused na kuku.
Abanji aluo be ako na mimba. Ama ni kunona tu?
Ananona tu alafu ni mgonjwa anafanyiwa maoperation sijui.
Oh, ni mgonjwa.
Ya, anayangwa yangwa, anakatwa katwa na madaktari.
Wai, aki pole. Nilimwona ni kama yuko sawa.
Ulimuona wapi?
So ako na nini? Ni ali nini alipelekwa operation?
Ya, amebaki na moja.
Nini moja?
Operation moja.
Tena lini anapelekwa lini?
Sijui atatuambia tu.
Na wakuku na wanaume ni wewe tu ulienda kula kuku kwa wenyewe.
Kulikuwa mabrothers zangu.
Sasa Nyakwar, si mimi nikatoka hapa.
Yeah.
Si unajua venye mimi nang'ara, ha? Baji siku hizi anang'ara.
Sema pilka pilka. Sema pilka pilka.
Niko kwa pilka pilka, nime cancel vitu zangu, nime cancel kazi, nikasema leo usiku ni siku yangu na dadangu nataka
Yenye hata hukuenda kwa Inda.
Nilienda later. Wacha nikuambie story. Story ni yako ama ni yangu? Wewe pia uko na kierere ndio maana ukae mrefu. And utafute mbolea ya DAP ukanyage miguu kaake hata at least watu wakuone una exist.
Banji watu wanakuwatch ukinitusi.
Utakanga tu mrembo hivi, utakanga mrembo kwa kamera na una hata nyota ya kukaa na kuona.
Hey, hey. Hapana Banji, hapana, hapana, hapana. Una trespass.
Huwezi kaa na nyota, huwezi kuwa unakaa kwa kamera kila siku na hakuna kitu yenye ha.
Una trespass. Unani disrespect mbele ya watu. Una nini? Una trespass. Don't disrespect me in the front of people. Guok. What are you telling me? Shit.
Guys, tap tap. Na mfollow Nyakwar. Nyakwar, story
Ati moro ka ndiko ni mayie. Dhako dhi luoko lundi e kibindik ni mayie platform. Dhi luoko lundi kaka nitie pok iluoko kata lundi. Koboti opong'o chieth. Yes, alafu hapo kwa kuku.
si mimi nimefika, nilikuwa nimejipanga. Ha? Nilikuwa na pesa kwa card 5,000.
Yeah.
Well ni pesa ngapi ukinunua well?
Hata mimi nilikuwa faa kutuma weli lakini nikaona nitume M-Pesa.
Sasa hii well nikaona dadangu anacheza game. Nilikuwa nimepanga kwa birthday yake nitumie not more than 15,000, unaona? Kama brother.
Lakini unaweza tolea mtu 15,000 kweli.
Relax.
Ya juza baby.
Nikasema kwa hii pesa nikatupa kwa card nikanunua whale. Unaona? Whale ni pesa ngapi?
Lakini kwa gifting system si kuona ukirusha weli.
Matako yako jua huku kwa wewe pia kama hutaki kumsupport ungesema, ungekuja hata kwa guest uambie watu wa tap tap ulikuwa wapi? Yes.
Stima ilipotea Kayole yote na simu zangu zote zikazima.
Ulikuwa wapi? Stima imepotea time ya birthday ya simu.
Haya. Stima ilipotea na ujue mimi nilituma M-Pesa. Na hadi na akaniambia thank you.
Hakuna, mbona unatuma pesa na unajua ni game day?
Nikuonyeshe evidence ya M-Pesa.
Alirusha will. Oh. Ah. Yangu nilituma ikaonekana kwa boosting glove.
Nani alitumia Interstellar? Cindy anaweza kukutumia Interstellar. Haki nyinyi watu. Birthday, Abanji, by the way, ilikuwa is a nice birthday. May God give you.
Sasa nakuambia story. Sasa si mimi nikasema wacha ninunue. Nikanunua sijui ilikuwa 4000 and above. Huh? Nikasema wacha nitulie. Nikasema wacha niende kwa birthday physically, niende nikule kama brother ya birthday boy Abanji.
Yeah.
Eh? Nikasema nikuwe clean, nikanyoa, niende nijirepresent mbele ya hata mandugu yangu at least.
Ukafence ndefu, lips kaka kama kinembe ya mtoto. Yeah, kakua red.
Nikabrush, unaona?
Yeah.
Nikasugua lips ili isikae hata navutanga manguai, unaona?
Yeah. Mosi.
No.
Yeah.
Unaenda Kilimani, ha?
Huyo wewe Uber hadi Kilimani. Alafu
Si nikafika, nikapata watu wamedress vizuri mpaka cameraman is there, my brothers wamedress vizuri. Sasa nikavuta kindukulu. Nikasema naenda kukula kwa birthday. Ha?
kabisa na venye wewe una prepare stomach kwa chakula za watu. Alafu
Si kwa za watu, kwa hiyo birthday.
unakuanga always eating all the time everywhere.
It was a family birthday.
Yeah.
I have to be free. I have to be.
Where is the problem with that? Where is the problem? Ukafika kukula alafu.
Nika request Uber. Kwanza
Nilijua ni Uber uli request.
dem ndiye akanikujia. Dem eh?
Shida iko wapi?
Dem ndiye akanikujia.
Juni Dem alikukujia, shida iko wapi? After Uber?
Nikafika, nikaingia kwa nyumba, wakanikujia hapo mahali najulikana, nikasalimiana na watu 1 2 3, nikaambia huyo kijana tume left, nikafika.
Yeah. Yeah.
Nimefika nikapata msichana amejipaka vizuri, dress amenunua.
Ameweka hadi fagia kupe sasa anakuangalia tu namna hii.
Nikamuuliza, wewe ni Cindy? Akasema yes.
Anaita aitikangi yes, anaita yeah.
Wewe ni Cindy?
Umesahau?
No.
No.
Sema wa unacheza? Unajua mimi niliingia kama game bado iko imebaki dakika moja. Si mimi nikaingia hapo.
Yeah.
Jua nilivuta kindukulu. Sasa kili yangu tu ni chakula.
Nakujua na tumbo.
Nikasikia kwa jikoni nanuka, nikadhani wamepika, zingine zimepakiwa. Naona sufuria mbili nyama. Si unajua masufuria za Airbnb pia wao hawa expect watu wengi.
Yeah.
Ha?
Ndogo ndogo.
Stainless hizi zenye zinakaa kama hii yangu hivi.
Chini ndio alipika michele.
Sasa sufuria za Airbnb zinakuanga tatu.
Eh.
Unataka kupikia watu mpaka asubuhi 6.
Ndio mimi nashindwa.
Si mimi nikasikia harufu nikaona kienyeji. Brother yangu anakata kitunguu, anakata kitunguu. Ha? Side ingine nimeona uchele, nimedhani hata ni Basmati, sijui ni kampuni gani.
Michele ilikuwa na nini? Ilikuwa nono nono kama ya Tanzania.
Ah, si zile no. Hapana, ukao mchele moko maga emergency. Sasa Margaret.
Ile michele ya emergency.
Hey!
Pole ndugu yangu.
Sufuria nikaangalia kuku, naona mchele, naona birthday ng'ato bitedo ga skuma jowadu.
Uliona nini? Supu ilijaa sana. Supu ilikuwa kiwango gani? Hapo kwa supu hujaniambia.
Munifollow guys, mufollow Margaret. Na ni supu ya Margaret, we pia kwa top gifter ndio wakuone vizuri. Sasa wewe unasema wakufollow tu kwa comment section na uko level 30 something ya usiepa. Unatuma gift at least unapita hawa hata kama ni under, tunajua saa hii uchumi ni mbaya.
Utaongea tu na mimi. Wacha nimalize na huyu Evanson.
Ha? Unakuwa hapa.
Hey, hapo kwa supu ilikuwa aje?
Supu naye, supu ilikuwa bakuli mzima kwa kuku. So nikasema wa tutakaa hapa na ni saa 6 na tujakula. Si watu wakaanza kupakua, bado chakula zingine zinaiva, ugali bado.
Bado.
Nyakwar nachamo tie gweno e birthday, tie gweno ochwak nyaka tie gweno yawe birthday.
Hata walikusaidia, walikupea mguu, angekupea matako ya kuku. Unakula mguu una complain na walikusamea huku kula matako ya kuku. Cheki huu jamaa.
Alafu kitu yenye inaniuma zaidi, munataka Mkamba akuje. Akuje mahali hakuna nyama. Juice nyakwar kwa birthday hata ya bravin, birthday ndogo unabebanga hata coke ya kuteremsha na keki, si ndio? At least mtu unapewa keki, unaenda unajificha, unambukulu, unandokolo nini? Imuonyo pi donge. Maze tulikula uchele bure na orenge
Na mulikuwa wachache, mbona munge prepare tu kama kuku mbili hivi mzuri na nyama wet fry? Na juisi kuona mkiwa wengi.
moja moja. Akata bam gweno no nakia kumodhi. Bam gweno temo manyi soup ka nyako kare nosechamo nyaka bam gweno live. Ha! Ameshabeba hadi mguu ya hii kuku wenye yeye anatupikia, yeye anakula na nyinyi live. Ha! Atemo manyo buro bila ha. Osalalo go buro. Ha!
Janabi analia, Janabi analia. Hamjui Janabi si anakaribishwa nini Nairobi? Shida iko wapi? Si Nairobi kimkaribisha, where is the problem?
Sasa mnaandika Janabi aliyenichukua matiti nikongeze kwa TV yangu. Kuibiwa hiyo ni normal. It's normal here in Nairobi. It's normal.
Janabi analia nini?
Kulia it's normal. Kuibiwa ni normal. Nani hajaibiwa nyinyi hapa? Ni normal. Tutachanga tu.
Nani ameibiwa?
Paeni Janabi hope ya maisha. Namwambia hii ni Kanairo. Tutamchangia.
Ameibiwa hizo ni mboka bwana.
Ameibiwa aje na alikuwa Mombasa?
Ya kelele. Nyinyi pia mnaenda mkiona followers wenyu wameanza kureduce, mnaanza kutuletea hivi ma content zingine wengine.
Si wanakuanga hivyo ama vimbele mbele. Mtu ni msene, kazi ni kugonganisha tu watu wapigane kwa ploti.
Mupeleke huko kama nalia lia na yeye kwa live yake, wacha kuniletea hizo maneno kwa live yetu.
Si tunapiga story mshaleta juu sasa ni tujiue.
Ah. Na pia kila msituletee kila majukumu ya Cindy.
Hati Janabi
Ha.
hiyo ni majukumu wasituletea Abanji. Comment section sometimes mnakwanga mnatu overload.
Kwani sisi hatutaki kuongea?
Abanji watu tuende na story ndio kwa maana siku hizi umenyonya shavu kama paka yenye imekunywa maziwa. Tuende naye Abanji. Hauoni vile unakaa sahi kama super drum ya 210 hata una singo. Abanji mwenyewe anakula kama elephant. Hebu Abanji endelea na lips zimepanuka kama kinembe ya mtoto.
Oleka. Oleka.
The more una gain weight, the more mdomo inapanuka.
Oleka. Oleka.
Sasa huoni venye unakaa.
Oleka.
Unakaa kama buffalo ya Naivas.
Hata ukae Tanzola, hata ukae na mapua ndogo, hata ukae mrefu, mwisho ya mwanamke mzuri ni ndoa.
Kwenda huko ndio kwa maana hata una singo. Mwanaume amenona kweli kweli. Kwenda huko.
Hata upige kelele, hata ubiri, hata useme nini, mwanamke mzuri anajulikana kwa ndoa. Hata useme nini, hata ufanye nini, mwanamke mzuri mwisho yake ni ndoa.
Tumerukana, ameniruka anti. Majukumu yananizidi jamani, nachoka. Kazi za ndani haziishi, mke sina. Majukumu yananizidi jamani, nachoka. Kazi za ndani haziishi, mke sina. Nimeshatoka birthday, nimeanza kufua maharagwe yanaungulia ndani, maji yameishiwa. Umeamini mwanaume bila mke hajabarikiwa. Baba, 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 twende. Ndio kwa maana hukupata food guok. Naanza kunona shavu hapa, utashindwa na mechi. Matako imeanza kutoshana na mali safi. Na juzi tu hapo ulikuwa slim, kifua kama kabati ya The Don King.
Don Gina kona kabati.
Mwanaume alikuwa slim juzi, sahi hadi masikio inapotelea kwa singo. Na una hata aibu. Mapua peke yake imejaa uso yote. Kwani we ni anguro? Twende dalo. Twende dalo. Alafu Abanji we nisamee. Ni hali tu ya nini? Depression. Abanji pole. Pole please. Janabi ameibiwa. Ah, watu wanataka tujiue Abanji.
Sasa yeye ndio anaibiwa kwa hii Nairobi yote. Yeye ndio tajiri.
Hebu ambia watoto wa majirani wanapiga kelele.
Huyo mtu amebeba kwa amepeleka ushago juu ameona nyota inawaka.
Kila mtu aende kwa aka reverse. Ambia watoto wa jirani kila mtu aende kwa reverse. Wasinijasie nyuma ya mlango.
Ona, yeye ndiye ameibiwa.
Kila mtoto acheze kwa mlango yao msome. Ha?
Yeye ndiye ameibiwa kwa dunia mzima. Ati ni Cindy, Cindy mwenye alikuwa birthday.
Hata mimi nimeshangaa.
Hiyo ni mboka. Kama amebeba vitu maybe amepelekea watu wa kwake wa ushago ili juu anajua mboka imeivana. Hatuchangi, mimi sichangi.
Hapana, Banji si yako Mombasa.
Na ameibiwa aje?
Comment section nyumba yake imeibiwa. Comment section. Ni nyumba ama pesa? Si mtu pe update na pia nyi vitu nusu nusu. Na kuna mwenye aliuliza huyu kijana, venye una travel, mali unaishi ni safe.
Ameibiwa nini?
Mbona nani alikuwa kwa hiyo guest? Vitu za uongo.
Ha! Arudi home.
TV na fridge imeenda.
Hatuchangi times two. Kwa mabwana wa Cindy tutakuwa tunachanga one.
Comment section unakumbuka kuna mwenye aliuliza Janabi, vile una travel uko safe. Aya tieno.
Ah. Uolo wa.
Nyumba imefulizwa.
Someone asking Nyakwar, yes.
Sasa ameibiwa nini?
Si ndio mtu alimuuliza kama ako juu ya siku alileta TV ndiye alikuwa na travel. Akaulizwa kama hiyo nyumba ni safe, akaitika eh. So nyumba imefulizwa.
Aliulizwa. Huyo ni ametuchora.
I swear tena kwa guest. Sijui ni nani alimuuliza kwa guest. Sijui ni Emi ama ni nani.
Anaishi wapi?
Anaishi ni jirani ya Cindy wenyu.
Ni jirani wa Cindy.
Eh, huko Utawala.
Ameibiwa Utawala kwani?
Hati ataka alimcall mlango iko wazi akidhani amerudi. So ako Kenya amesharudi kutoka pwani.
Wachana na nyumba
Si mboka. Sidhani kama huyo jamaa anaweza fanya mboka because alikuwa live akileta vitu.
tutamaliza wewe.
Unaona?
Ah, oh, inaweza kuwa mboka kanga jamani ne pod odato pod biro pudo duong' ka Cindy. An gik ok dado.
Cindy naye alikuwa anamdanganyia wewe peleka hiyo mdomo yako kubwa. Cindy anaweza kosa kurekodi Janabi akienda kwake kumdii. Wewe ni muongo aje?
Si ali record. Ne record. Alimrecord.
Hakurekodi hiyo naye ni uongo Abanji. Na kuenda. Lakini ni mboka kweli.
Ah bwana, hizo ni mboka zao bwana mimi.
Lakini mwizi mgani huyo anabeba ile fridge? Hiyo sio mboka. Kuna watu wake organize. Cindy alikuwa na ala sina hapo kwa chini naye mimi naye sikubaliani nayo. Lakini huyu kijana ni mboka kweli? Pana. Huyu ameibiwa tu, hii ni Nairobi. Alafu ni kama mwizi alikuwa na muwatch. Akiingiza TV alikuwa live. Akiingiza video vitu kila kitu alikuwa live. Akisema anaenda ati mboka. Mboka aje na watchman anawapigia simu.
Wewe kwa hizo vitu ni Ah, we bwana, hizo vitu ni mboka bwana.
Ati mwizi ni moja, nyinyi msiniweke kwa
Ameibiwa hii time. Okay, ameibiwa akiwa Mombasa. Ako Mombasa na ameambiwa ameibiwa.
eti na caretaker. Mbona broki akuibiwa?
Like hiyo ploti haina nini? Haina CCTV.
Wakina King kuna watchman, maybe kwa wakuna.
Ah bwana, hizo vitu ni mastori za jaba, muache kunipigia kelele bwana. Tuendelee na stori zetu
Mbona mnaniandikia jina ya Peter hapa kutesa? Hiyo ni kumdisrespect, si poa. Wacheni kuandika jina ya Peter hapa. Hata kama umedharau mtu jamani. Eh. Yeye ni
Ameiweka, amechukua hizo vitu amepeleka kwa BNB.
wewe pia uongo.
Si tunajaribu kuthink at large. Si ali aim yake ilikuwa ni kutengeneza BNB. Maybe ametengeneza nayo.
Na Banji unakaa umeomoka. Hiyo ni kiti ama bouncing castle ya Bravin.
Bouncing console ya Bravin.
Lakini Banji umeomoka. Yaani sasa uko na simu nyingine una view life ingine na mimi tena na kuwatch mbele yangu.
Ni hii simu tu naweka unione full.
Auoni uko na madharau. So unataka kustream life ingine.
Siwezi stream live ingine, nakaa na wewe hapa. Uko na kierere. Ninakaa hapa ili ni charge.
Una say hi to Evans. Evans Bravin hajakusalimia leo. Can you say hi to Evans? Hi Evans.
Hi Bravin, hi. Hello.
Hi, hi.
How are you?
I'm good. Hi, good.
What did you?
Abanji is crying. Nika cute. Utazaje na Brockman na mtoto atoke sura mbaya? Si kwangi rahisi.
Ya wanyakwala.
Mungu haikukupatia shida yote kwa maisha yako.
Na wewe ulikuwa unafungulia Brockman mapaja kwa nini?
Obvious atakupatia mtoto msupu.
Kwa sababu wewe hauna.
Utazaa aje na Brockman na mtoto atoke sura mbaya?
Ulikuwa unafungulia Brockman mapaja kwa nini?
Mimi sijaiona.
Kwa sababu wewe pia akili hauna. Ha! Unashindanga umechamba au Brockman, unataka wasimbao.
Hizo ndio kisungu gani?
Si umeshinda unachamba chamba Brockman. Do you want Brockman not to excrete? No. Mate.
Ndio kumbao ndio nini Evans? Preserve huyo for my daughter. Sawa. Kumbao ndio ni mbao ya kujenga nyumba. Lakini Abanji sasa Evans anajaribu kuniambia nini? Ameweka simu nyingine mbele yake na ananiongelea, si ni mudharau. Si ni mudharau wewe?
Akuku.
No, nataka tu uone natumia simu mzuri dada. Tulia.
Oh, juu mimi niko na Tecno. Kio imefanya nini? Ni kio yawa. Kio ya aje na mimi namuona. Sasa
Nimeweka nini kwa mira.
oh, ni kio. Sasa nataka tujue ako na fridge na nini na kio. Abanji pia wewe umeanza nini kukua kama ule kijana alitolewa sema akikula ng'ang'a ng'ang'a. Kuna kio hapo mbele. Mimi sikuwa naona.
Evans, ati mtu ananiandikia Evans umeibia Janabi.
Abanji
My friend, maisha yenye Janabi atakuwa nayo, nilikuwa nayo 2018.
mwambie volume. Oni reflex.
Unaona? Msikuwe mnaniona hivi mnanidharau, mnadhani mimi ni mjinga kama wewe mwenye una comment hapo kwa comment section.
Volume brother ya Cindy, volume.
Maisha yangu haikuangi TikTok. Sawa?
Alafu akuonangi ukiombaomba pia hapo hujasema.
Yeah. Na tuheshimiane. Na siombangi ombangi. Sasa naweza kukucharaza and I have nothing to lose. I only use this platform to associate with you guys, to be happy, to have fun. Ndio maana mimi nakubali nzige na mchwa yote na wakubali kukaa na wao. Nyakwar mwenda wazimu ndio huyu niko na yeye. Nikiwa na Nyako niko na Nyako. Nikiwa na Cindy, Madam President of Young Mothers Association, sijua nakuwa na wao. Please, heshima idumu. Sinanga wivu juu hakuna kitu yote yenye napata kwa hii platform, sawa?
Tutajua aje?
Ya?
Tutajuaje una wivu?
Hakuna. Unasikia? I am just here. Mia wacho English to no kichulo na fi.
Abanju kwenyu mmesoma?
Ya matemo.
Kwenyu mmesoma?
Dala wa wasomo to jomo Abanji alipata D. Yes, nilipata D na nikaenda nayo university na niko na uwerevu, ndio maana siko kwa comment section yako. Jue ni umbwa, una akili. Eh? Akili yako inafikiria chenye umetapika ndio unastahili kukula tena. Hiyo ndio akili yenye ni maana nimekwambia we ni umbwa. Juu unafikiria na unafikiria kwa hiyo uchafu yenye unafikiria tena unakula hiyo uchafu. Mimi nakucharaza na uwerevu, sikucharazi na akili ndogo ati oh na kufananisha na kitu ati wewe malaya sijui nini na kutusi na vitu zingine za kukosea heshima na kutusi na uwerevu. Ya? Sawa.
Apoli, umemaliza kuosha jikoni?
Naomba waache.
Osha haraka haraka ama nikupige ngumi ya sabu.
TikTok ni mboga. Yeah, TikTok hapa tuko hata kama niko mboka.
Osha, osha jikoni.
Let me tell you how I trade. I trade my TikTok.
Osha. Nipate hujaosha.
Unaona? It's very rare unipate like niko na accounts ngapi? Kama Nyakwar nakuanga na accounts ngapi?
Kwani mimi niko kwa simu yako?
Nyakwar nakuanga na accounts ngapi na kuongea?
Am I staying in your house? Which kind of a question is that?
Nyakwar nakuanga na account.
Are you mad? Nimekuuliza. Niko kwa ndani ya simu yako.
I have 12 accounts. Hata huyu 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 sijui nikufananishe na nini wewe. Ni venye tu Pravin ako hapo.
Bravin ana ajui Kiswahili. Bravin ajui Kiswahili, ongea tu hataelewa. Hao ni watoto wa Runda. Bravin anaishi Runda. Wewe ongea tu Kiswahili. Bravin ni mtoto wa Runda.
Hadi budget.
Let me charge you this one. Kabangi. Usiende salimie jana, usaidie Janabi nini imeenda.
Ah, mimi hiyo ona nilisema mwenye nilisaidia wa mwisho.
Wa Tiger. Long time darling.
Guys, if I am wrong, museme Abanji you are wrong. Mimi ni brother ya Cindy.
Cindy baby.
Lakini sipendi venye una stream live leo. Unaniboy unibambi.
Relax. Najua unaniadmire.
Utoke kwa kioo kuja hivi venye mimi niko.
Ah, wachana na mimi. Sha.
Evans toka hapo kuja hivi. Hivyo. Sasa hivyo tunaya. Sema we kama brother ya Cindy.
Mimi ni brother ya Cindy. Nilikuwa na roho ya huruma wakati niliona Master watu wanasema alikuwa anateseka na anastahili kukuwa na msingi ya maisha ambaye ni kivyake, si ndio? Nilikubaliana nayo na nikasupport. I send my cash na nikamobilize one of my friends mpaka akatuma hadi duvet. Few friends pia wenye tunajuana na wao alimtumia pesa ili akuwe na maisha ya msingi kama binadamu venye matiktokers walikuwa wanataka. The same same person ambaye ni dadangu akaenda katafuta mwanamume mwingine wa kumridhisha kimapenzi. Mambo yajaenda hivyo venye yalikuwa yameenda, si ndio? TikTokers tena wakakusanya, Cindy ni wetu, tunampenda, uchafu yake ni uchafu yetu, tutachukua and only tutamchukua tukue na yeye pia tumwanzie maisha. Na mimi nikasema kama brother, nimechoka, sitakuwa nafanya hii kitu kila wakati. I also have a name to protect. You know? Kuna watu wananijua kama Evans, kuna watu wananijua kama Banji, kuna watu wananijua kama Pastor, kuna watu wananijua kama mtu wa Jawa, kuna watu wananijua kama wapenzi wao, mpenzi wao. Unaona? Kuna mtu ananijua pia kama mpenzi wake, unaona? There is something enye tukiwa kwa hapa kwa platform lazima tu protect. Hata wewe behind yapping there is something yenye wewe hata ukisikia mtu anajaribu kuguza unanyenyekea kidogo, kwa sababu ni kitu ambayo unaheshimu na unaipenda. Unanisikia? Na kwa unasikia Kiswahili ama niongee Kijaluo?
Nasikia Banji. Haki ya watoto wa jirani wananipiga kelele. Abanji dakika moja. Watu wanatumia wifi yangu na bado wananipiga kelele nyuma ya nyumba. Ngoja ni disconnect wifi na change password. Tokeni hapo. Abanji ngoja.
Kwani anakuanga anapeana majirani wifi? Na kama umewapea wifi una expect wakae wapi?
Watoto wa form 4 sauti ni kubwa kubwa, ni kama amekulwa Gilbey's. Form 2, form 3. Kelele hata sipumziki. Abanji continue, continue. Wasaenda. Continue.
Hata mimi umenidisrupt, hata sijui nilikuwa nasema nini.
Ulikuwa naongea venye kwenyu mko confusion material kama unatupa story kama hizo. Hamko sawa, yani mko tu confused huko kwenyu mnakula tu kama sijui ni yani vitu kama hizo ya usagusago. Yes. Abanji endelea.
Na ndio maana nilikuuliza kama unasikia. Juu kichwa yako wewe pia sijui ni sheitani na nyambanga kwa hiyo akili yako inaenda na change kila kitu inakaa kama rangi ya hawk. Akili ni okti makatanga moyo wa nyasore berebere.
Basi pole.
Nyakwar. Ni lakini jana
Abanji hao watoto wananipiganga kelele mchana. Aki wanakujanga wengi sijui watu hata wengine waishi hapa. Abanji saa zingine napitia magumu huku Kayole sana.
haya.
Wananinyima hadi amani ya roho.
Sasa unaona Nyakwar, uchafu enye ule
Una change password na Pondi anagawa bebeni, anagawa unafikiria Pondi anafanya na watu wa Safaricom anauza sim card. Unagawa password. Ugawe tena nikisema kubadilisha Pondi.
Si mimi.
Ni wewe ni kugawagawa nini huyu password. Password wanasambaza Kayole yote. Funga mdomo, funga mdomo. Funga mdomo hapo.
na usiwekelea Pondi wangu ha.
Abanji endelea.
Abanji hao watoto
Wewe ndio unapeananga huko. Ha.
mimi sitokangi nje na peana saa ngapi? Hata mimi sina shida hata wakitumia wifi.
Utokangi nje huku.
Wangoje niende, hata nitoke kwa nyumba niende wakuje watumie tu hapo kwa bala. Haina shida. Shida ni za ile niko live wanapiga kelele. Mimi sina shida, hizo ni vitu za dunia wanaweza tumia tu.
Sasa kati yako kwa hiyo nyumba Nyakwar, nani anapiganga kelele?
Shida wananipiga kelele comment section.
Kwa hiyo nyumba nani anapiganga kelele? Nani anapiga kelele kwa hiyo nyumba?
Lakini Abanji nipige kelele tena mtoto wa jirani anipiga kelele. Sitakuwa wasimu.
Si nyinyi wote mnapiga kelele. Ha.
Wanafaa kunirespect. After real life waende tu wachat na wifi. Hizi ni vitu za dunia. Siwezi wanyima, lakini wanipe simu zangu. Wewe pia usithreaten maisha yangu na mdomo inakaa kama ya mzee Kobe. Mwanaume amenona kama super drum ya tute. Matako ndogo kama eulogy ya mwizi. Mguu ndogo kama ya ng'ombe.
Ona venye anakunywa maji. Are you 12?
Naona kwa hii si maji. Sali sasa. Kutumia wifi watumie, lakini wawache kelele. Mimi sina shida na wao. Abanji endelea na wewe pia uko confused element ma. How many kids are you in your village? In your mother's house? Because you look like a baby boy. I think mamako alikuwa anakubembeleza sana. Hapa TikTok hatutakubembeleza, imagine. Yeah. Iwe ubembelezwe tu na watu wa kwenu sisi. Abanji, mbona ulifukuza Mkamba? Mbona ulifukuza Mkamba? Comment section kumbe sijajua mnamaanisha nini. So Abanji alifukuza Mkamba. Ndio kwa maana macho yake sasa hii inataka kufunikwa na nyama ya juu. Abanji, ule kijana ule asala hakukula chakula. Uniongeleshe na macho tudogo tudogo kama ya nyoka. Abanji,
Nilifukuza nini? Nilifukuza nini?
wamesema nikuulize mbona huyu kijana hakukula?
Kama mi nilikula mguu ya kuku na mimi ni brother.
Lakini Abanji, mbona hukuendea huyo kijana wiki?
Yeye ulikuwa unataka kula matako yako.
Basi alimsave. Janabi analia. Sasa nichukue matiti nigongese nayo Bravin. Nichukue tu matiti yangu nirushe kwa kichwa ya mtoto wangu, ama shida yenu ni gani? Comment section, Janabi analia. So ni du? Si Kenya mnaweza msaidia nayo. Endeni mumchangie.
Musaidie kulia. Ha!
Ama muende mulie ama muchange, mtakuwa mumemsaidia. Sasa mkiniandikia hapa ningoe matiti kwa t-shirt nirushe kwa uso ya mtoto.
Guys, follow. Thank you so much.
Ende nabi yuwa kwaro kombe, udwaga nega. Janabi analia, Janabi analia, mnapanga kuniua.
Ona. Nyakwar, mimi nimesema hata lie nini. Mimi sitaki kuinvolve kwa mambo yake.
Kemunto hakuna mambo na hasira. Kemunto mtu anakuandikia kila saa mtu analia badala aende mrescue.
Mimi personally sitaki kusikia juu hiyo ni uchafu yenye imeletwa na nani? Na sister yangu. Itakuwa like tunazoa zoa kila kitu ni.
Na nyinyi pia mnatuletea burden mingi TikTok. Tumechoka na hiyo familia. Burden leo, burden kesho, burden kesho ingine.
Si mimi, ongea na kama unaongea na Cindy, ongea na yeye direct.
Ah!
Ongea na Cindy direct.
Mmetujaza kwa TikTok na muokoto.
Ongea na Cindy direct. Mwambie awache kuleta mabwana bro.
Msigo kila siku tumechoka, msigo leo, msigo jana, msigo jana ingine.
Ha. Ha.
Msigo mara kombe social media ka tumechoka.
Margaret, okay.
Ameibiwa vitu za nyumba.
Margaret,
Simukachange.
guys, follow.
Guys, endeni mtume hata kama ni mia mia, si ni TV. Endeni mumsupport basi.
Janabi ataku ameibiwa akifanya nini?
Hati yako Mombasa vacation ana swim kwa ni swimming pool.
Ako Mombasa vacation.
Na si angenunua hata ile kifuli nafanyanga nwe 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 nwe.
Caretaker amempigia simu ameibiwa.
Ya eti.
Hiyo ndio story inaenda ama ina nini? Ako Mombasa vacation but caretaker amempigia simu ameibiwa.
Eh. Eh. Na aliulizwa hiyo siku, are you safe where you are staying? Kijana akasema hii iko watchman anachunga. Kila kitu alikuwa anafanya Na kamera.
Ako Mombasa vacation.
What?
Caretaker amepiga simu, kijana umeibiwa. Ama ni nini wenye mnajaribu kuniambia? Comment section, can you tell me?
Abanji, huyo kijana alinunuliwa vitu. Hiyo siku alikuwa anaweka kila kitu, alikuwa anafanya live.
Nyakwar, wacha kununuliwa, wacha hizo ni tu nini?
Na kupimia sasa story.
Lakini
We pia supu nini?
swali ni
Una breathe a lot of oxygen na mapua nono. Su ngoja nikuelezee. Akabaiwa vitu, alikuwa live TikTok. Anaingiza TV na anaingiza fridge. Sasa hiyo anapanga venye anaenda Mombasa. Hiyo live stream pia kuna wenye wanaiona, wanajua hii nyumba huyu anaenda Mombasa. Kuna vitu zingine nafuata mtu anafanya chini ya maji, utanika kama umerudi. Unasikia? Yeye hadi anatangaza anaenda vacation kesho, amenunua vitu le.
ako na makosa kama zote. Mimi hata sisikii kitu huko. Ako na makosa kama zote. Umeleta vitu zako live.
Hey,
Hiyo tuseme hata ameibiwa, yeye ndiye amepeana hiyo chance. Akama ako Mombasa na amepigiwa na caretaker, mujue hiyo ni mchezo za town na hiyo ni mboka.
jua hizi wana watch.
Na kama ameenda akarudi akasema vitu zake zimeibiwa, time hii amerudi, jua hiyo nyumba inataka kuchenjiwa BNB, mchange kwa nyumba ingine.
Evans sahi Abanji unataka kusafiri. Uko live hapa TikTok na kuna mtu anachunga hiyo nyumba, unaambia watu venye wewe unaenda.
Kama ako Mombasa ma sponsors wameishiwa na pesa, apande ena coach ni 1500 mpaka Nairobi, arudi aanze kutap tap kwa nyumba yake. Nimeongea vibaya?
Lakini huyu mwenye ananiandikia justice for Mkamba.
Usiraise standards na mfuko iko empty.
Achane tu na hiyo story.
Don't raise standards kama unajua mfuko yako. Anyway, hatukuwepo. Hata sijui mbona inanisumbua. Let me mind my business.
Hapondi. Hapondi. Nipate kikombe na nuka sabuni. Utakamua mara kama ine.
Yes, unaniuliza nilikuwepo wapi?
Na banji aoe kasusu kanaisha. Unaona kama ataoa ngapi na venye anarukaruka kwa hema jalamo na inda. Time yake bado haijafika, na yeye ni jensi. Huyu hata akioa hizi bibi atapitia shida. Mwanaume anakuja asubuhi kila siku kila siku. Hiyo marriage itadumu. Wewe unaona Banji akioa hii, hiyo marriage itadumu kweli?
Co-host.
Utakosa nani Abanji?
No, kuna mtu anasema nimpandishe na ndio namwambia ni
Mpenzi. Hi baby.
Hey, nasikia uliwacha pombe.
Ah, yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme juu ya wafalme.
Congratulations. Evans, hebu tumweke kwa maombi. Evans, wacha tumuombe kwanza.
Baba uliye mwema, Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetenga na tukapatana na dada yetu Boss Kuku ambaye alikuwa anajulikana kwa picha ya giza, picha ya ulevi, picha ambayo haikukuwa inapendeka.
Omba.
Mungu, wewe ni muosha mioyo. Tunaamini Baba umetenda makuu katika mwili huu.
Amen.
Mungu unasafisha na unaponya wengi. Huu tumekuwa ushuhuda. Kama Bosco kuwa anaweza ng'ara na akuwe anapendeza kwa njia mzuri, moyo ambaye iko inafurahisha ulimwengu mzima. Mungu Yawe, tunakushukuru na tunakuinua.
Amen. Amen.
Mungu, roho ambaye imebadilisha Bosco ibadilishe Nyakwar. Hey, tunahitaji hiyo roho kwa Nyakwar pia.
Amen.
Si ati tunamficha, tunaongea kila kitu wazi, kwa sababu wewe ni mfalme na ulisema tukikuitisha mkate hauwezi tupea jiwe.
Kabisa.
Tunakuita leo siku huu ambaye ni Sunday Kila mioyo na akili imetulia, kila mtu ametulia, anakusikiza katika pande zote za ulimwengu. Leo usikie maombi yetu.
Amen.
Mungu uliye mwema, ninakushukuru kwa sababu ninaamini utatenda haya katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Nimesema amena kabla hata hujamaliza. Asante pastor. Asante pastor. Kumbe unajuaga kuomba.
Unapendeza mpaka ninaona kuna sura ya bombo clat.
Na umesema Nyakwara pia abadilike. Nyakwara uko na shida gani?
Abadilike. Oh, lugha ibadilike, msemo kutoka kinywa chake ibadilike. Ulevi Nyakwara kishapiga toti hivi, hata ikue Monday hatachemuka na atasahau kila kitu ya maisha yake.
Nyakwara jitetee love. Mambo vipi Nyakwara? Kwanza nimefurahi kuwaona wapenzi wangu. Habari za siku.
I swear na hata mimi nimefurahi sana kukuona. I can't believe.
You can't believe.
Aya,
Mungu ni mwema kabisa.
usiko kuliacha pombe.
Yeah. Niliacha kabisa na kunywa kahawa.
Wow.
Ulifanya aje dadangu?
Nilisahau birthday ya mwanangu, nililewa nikasahau.
Ulilewa ukasahau nini?
Birthday.
Birthday yani siku ya kuzaliwa kwa mwanangu, yani ilikuwa ni Sunday kama leo, mwezi wa 9. Nikanywa pombe nikaenda kulala nikasahau ni birthday ya mwanangu yani nililala, nilikunywa pombe siku kucha. Nikapitiliza kulala. Alafu akanipigia, naona mama hata hajaniambia happy birthday ni vipi.
Yes.
Nimelala, nimeamka hapa hapa live wanasema happy new month, ndo nikakumbuka. Si ilikuwa birthday ya mwanangu, lakini alikuwa kwa baba yake. Na alikuwa anatakiwa kuja, nikamwambia I'm sleeping baby, I call you later. Kumbe alikuwa ananiambia mama, mbona sijasikia ukiniwishi chochote. Nikasema ko, nimefika hapa naacha pombe kabisa. But imekuwa ni vizuri, unajua nisingeacha pombe. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Nimefurahi kusahau kwangu birthday ya mwanangu kumenifanya nikaacha pombe.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Sasa hivi tunapanga kufungua pombe.
So huwezi hata onja hata kidogo. Uonji.
Wewe, nimekwambia huyu ana pepo huyu. Huyu ana pepo.
Eti anasema ni huyu si anauza pombe ndio maana anatafuta bado wateja.
Huyu pepo yake haiwezi fukuzwa hii Nairobi. Pepo ya huyu labda tumtumbukize ndani ya bahari, tuone tuongeleshe wababu na wababu kuu kwanza, ndio tuweze kumuinua. Unakasikia swali yenye nauliza? Sasa anakuweka katika majaribio.
Eti uonje hata kitu. Anauza pombe.
Anakuweka katika majaribio. Sikia, sikia, sikia. Ataanza hata nionyeshe draw ya pombe.
Usimlaumu maana anauza pombe, anaogopa kupoteza wateja.
Tumkemee shetani naye atakimbia mbali nasi.
Nyakwara.
Sasa babe, haki siamini.
Ha.
Kwa nini? Yaani vizuri, lakini namshukuru Mungu kwa kweli amenitendea mema kwa hili. Maana hiyo ndio ilikuwa ni kazi sana kuacha. Hivi unajua unaweza kuwa mwanamke mrembo na kila kitu lakini una shida pahali.
Unaona vile sasa hiyo birthday hivyo ndio uliamuka tu ukafikiria peke yako. Juu mimi najua mtu anaweza acha pombe akitaka peke yake. Ukitaka unaweza wacha. Si lazima utumie hata kitu ndio uache, unaweza wacha ukitaka. So uliamuka tu hivi na ukawacha.
Nyakwara, kuna watu mimi nimekunywa pombe kwa miaka mingi sana, naweza kufikisha mpaka 20. Kwa hiyo ni ngumu. Ya, nimekunywa pombe muda mrefu, 10 kule Afrika, 10 huku. Si hapa nilikuwa na mpango wa kuacha pombe lakini nilikuwa ni ngumu maana unakunywa alafu ukitaka kuacha kuna kale kashawishi ka kiu. Yaani unakuwa na kakiu unataka kunywa.
Kananiambia nipige toto. Hiyo kasawishi.
Sasa hutaki kiu. Sasa hakuna kiu kwa mdomo yako.
Pige toti Hakuna hata ukae hapo unakunywa unishawishi. Unajua kuna ile kwamba mimi sio kwamba eti nikianza shida ni pombe, shida nikianza sijui kuacha hapo tu. Nikishika glass hujanitoa hapo. Saizi hata mkunywa hapa hata sishughuliki. Sina ile kitu.
So tumepoteza client moja sisi kama wauzaji pombe.
Umeona nani? Umeona Evans, huyo alikuwa anaogopa kupoteza client. Huyo anaulizia client. Client.
Na unajua venye umeacha hivyo pombe sasa tutakuwa tu kwa saidi ya Kristo.
Sasa na venye mate hizi pombe, sasa umefanya vizuri sasa.
Alafu Nyakwara unajua anaogopa ile tuma hela ya nini, kahela kame.
Ya mzinga.
Na venye ulikuwa pombe ikikushika at least unabaia hata watu unga. Hadi unga huwezi nunulia watu siku hizi.
Unabaia unga imeenda hiyo, imenisaidia.
Sasa hii ubai watu unga.
Nilikuwa
Mpaka akakuwa na sura ingine. Ha.
Mrembo.
sasa hivi hapana, sasa hivi sibai.
Besti, besti, abuju buju.
Na mmekula hela yangu nyinyi wawili, mmenitafuna hasa Nyakwara,
Besti unajua ukukuja kwa game. Besti sinichafue.
Mimi Nyakwar.
mmetafuna.
Abuju yangu.
Ambuju ambuju, na ukikuta nimelewa ambuju ambuju, tuma. Oh, tuma haya.
So sasa hivi huwezi baia watu unga uliwacha.
Niliwacha kabisa.
Hata mimi hapa naweza.
Hata mimi huwezi nitumia hata kitu.
Hapana, sasa hivi na labda natoa sadaka tu kabisa.
Where M-Pesa, babe M-Pesa. Usinigiftie game yangu ile umesahau. Usigiftie ni hasara, nitumie tu M-Pesa. Saa buju buju.
Ambuju buju.
Usikie Janabi ameibiwa, sawa, nifanye nini?
Wewe sasa hivi kuja na TV.
Niende nimbaie? Ha.
Lakini mmetujaza Janabi amebewa hii family ndiyo inatuletea depression.
Mumetutosa na Janabi, kwani sisi ndio tulikuwa? Ha.
Okay baby, okay. Mwe. Kazi ni kurundika watu kuleta Nairobi.
Newanyo.
Wow! Hata nyinyi mnatupea depression. Inachota wanaume inaleta Nairobi. Watu wakibiwa tunarudi tena kujanga. Wow, God. It's the family who give us nini depression in this social media.
Si family. Team.
Siraoni muokote hata wale wamekwama tao mujioshe. Mungu efe ni furahi. Hata ule anavuta gamu. Mumnyang'anye gamu pia mumuoshe. Ndio nyinyi ni family ya kurescue wanaume. Tumechoka. Janabi amebiwa, Janabi amebiwa.
Pastor, fanya maombi kwa Nyakwara.
Sasa nichukue matiti nigongeshe nayo TV.
Familia yake haihitaji maombi tu hivi.
Fanya maombi kwa Nyakwara. Ah, kumbe Nyakwara unapiga kakitu. Kumbe ni kakitu.
Ni maji.
Boskoko. Janabi ameibiwa TV na fridge.
Nani?
Bwana ya Cindy Tatiana.
Ule nini ule mwanaume wa namba 210.
Maana namba 210 simjui.
Huyu namba 12. Si amekuwa na 12.
210. 210. So uliwacha Bome ukaforget about everything.
Huyu the 12 husband.
Hata mimi uko karibu kuniforget because uliforget Bome.
Namba 210 ni
Ameibiwa TV pekee. Kama ameibiwa TV pekee, yeye amepeleka nyumbani anatupima.
au unasema King Master?
Hata mimi naona kama ni TV pekee amepeleka nyumbani.
Ana wewe ati King Master ni kuna mwingine Cobra, sijui Cobra Anaconda.
Kimwanza alishaomoka wachane na huyo mwanaume siku hizi anakaa kama Yesu.
King Master si ni Broki, tunamjua kwa jina la Broki Broki.
Ah, bro kisa hii ameomoka we.
Malaika.
Hey.
Kuna break block ile second.
Ah, Jacob kama ni TV pekee hiyo amepeleka nyumbani.
Broki Broki the second ni nani? Mwini introduce.
Mano tero dala.
Kama ni TV hii amepeleka nyumbani.
Amepeleka nyumbani janari.
Hii amefurahisha naye mzazi.
Ah, hiyo name, hiyo naye ni game.
Ah, hiyo naye ni game.
Kuna Broki the
Kama ni
Kama nisema ukweli hiyo ni dini.
second, simjui.
Hiyo ni dini. Please reduce the volume of your mini phone.
Pole. Na unaibiwaje TV
I beg you.
Bosco, when you are away ukifanya
yani?
Reduce, reduce.
transformation, dada alipata Broki the fourth, Mr.
Keep left.
Cobra, CEO of Alien Corner.
Ah, yule nimemuona mwenye cup.
Hey, ako na dimple. Anacheka hivi ona.
Wanadipo.
Huyu hujamuona anachekanga hivi.
Nimemuona naye nikasema konga ndo amemweka kwa nyumba kubwa.
Wewe Nyakwaru unaongeaga na mali safi, anataka nyota. Hana views.
Emulete tu simali safi sina shida na yeye.
Nimemuona lakini ni mcute.
Hebu kuja mnipromote.
Ni mcute. Hi Malisa.
Madiaba.
Hao kumbe Eva sasa ukula siku zako peke yako.
Apuma, unataka nini?
Eh?
So utaki Bosco na unitaki?
Utaki Bosco kuna ametransform, ameacha ulevi, ni mwanamke bomba siku hizi.
Aliacha ulevi.
Eh.
Huyu ni Bosco amekaa Jennifer. Nikafikiri ni Jennifer. Kwa hivyo
Mambo Malisafi, umenisahau?
Na usipomtaja huwezi lala.
pale mpaka mkorogo Bosco.
Ah, ni wigi tu inaniarea.
Koroga inakupatianga sleepless night. Si uchukue girlfriend yako pia umpe apake.
Kwa Nyakwar sunitumie customer leo sina customer.
Na sai mboka ni mbaya kila mahali. Hadi baa ni kimungu mungu tu.
Wewe.
Ugari uko umefollow hii account my love baby.
Kuona. Hakuna mboka.
My sweet.
Uko na saluni nzuri Malisafi.
na saluni mzuri ujinga, ana invest kwa viti na vitu kubwa kubwa kwa saluni.
Lakini Nyakwara ni vizuri.
Anachukua ananunua kiti ya milioni, anaweka ufa ya milioni na zimenyamaza hapo tu kwa saluni. Hiyo ndo akili yako nayo. Ana invest kwa huyu vitu yako nayo kwa saloon. Ukiona hiyo saloon hata utasuka. Kiti ya mali safi ni milioni 1.
No, hiyo hapana Nyakwara, hiyo ni saruni ya class.
Blow dry ni milioni nyingine. Nini ya kuosha nywele milioni. Vitu man-made. Man-made ame invest kwa man-made. Sana.
Attack lock, hiyo ni class saruni, hiyo naipenda hata mimi nikija naoshwa hapo.
Na unasikia venye anakuanga na ujinga. Atakwambia venye hii saluni yangu kiti moja ni baya kwa mzima. Ona vitu za mali safi. Ona.
Wacha nikuonyeshe.
Ameinvest pesa ya mali safi imeenda kwa kuunda hizi vitu.
It's a nice saloon.
Ati rangi. Ona hata rangi gani?
Janabi ameibiwa, ni nyinyi anawaibia.
Cheki.
Wacha kutupigia kelele.
Evans, angalia hiyo saluni ya mali safi. Angalia venye ameiunda.
Angalia.
Na iko na rogo yake kabisa.
Huyu jamaa ameinvest pesa zake
Wow.
Umeona?
kwa hii saluni yake kwa vitu zimenyamaza, imenyamaza tu.
Yeah, ni saruni nzuri.
Nimenyamaza aje, sinaleta do kumanina.
Hey, hapa hata kama inaleta do, umeinvest too much expensive things in that saloon of yours.
Na client
Confirm.
Mnaangalia.
Hey, give me the phone.
anapata itakuwa ni expensive thing.
Mali safi, usijali Nyakwara, anaishi Kayole.
Phone.
Nyakwara na wewe. Huku siji.
Angalia.
Eti Mali safi, kuna watu wanauliza hapa saluni yako iko wapi?
Sasa akiona kiti kama hiyo ni kama ameona mbinguni.
Ah.
Hata wewe ndio mtu wa kwanza umuone.
Angalia nipe. Si mambo nani? Babes, thank you so much. Wacha nilete simu. Wacha nikwambie Evans.
Haya, kujeni mnipromote.
Hii saluni iko safi. Mali safi ni msafi. Lakini
Yeah, nimempa compliment jamani, ni nzuri.
ameinvest. Amenitumia.
Mali safi.
Bye, thank you. Thank you baby, thank you sweetheart.
Ndio nasikia.
Madiaba, watu wanakuambia pin location.
Lang'ata guys.
Na wapi?
Location Lang'ata, opposite Lang'ata Boys.
Welcome. Thank you bestie. Thank you so much love.
Unajua Lang'ata Boys mali iko.
Hapana, sahi kazi naye ni mbaya kila mahali.
Marafiki zangu hapa nimesikia saluni yako iko wapi.
Hata pombe ni mbaya pia.
Umesikia Janabi ameibua TV?
Hiyo ni
Hey.
Ama ni Mboka?
mboga.
Nita.
Aende ambie watu wa nini?
Ni Mboka, ambie Emi America.
Aende ambie NYS.
Lakini sasa anateka advantage.
Akuje na kitu unique.
Maybe.
Hapana, sasa anateka advantage. Hiyo nayo sasa hiyo sasa ni ujinga.
Mali safi unaambiwa una retouch dreadlocks.
Yeah, tuna retouch, tunafanya pedicure, manicure. Hata sasa hivi nataka nifanye pedicure. Na ngoja by the way nani kuna nani anakuja hapa?
Hebu enda lia huko unanyonya.
Engineer anakuja.
Pole na watoto.
Bosco Kulu acha pombe.
Yes, kwanza hongera Mali Safi, nimependa saluni yako.
Only Ha?
Eh.
Wewe nakuja Disemba nakuja Afrika, nitakuja unitengeneze vitu vizuri kama unatengeneza.
Tunapata tu tunakuja Kenya.
Mali safi unaambiwa ni ngapi akuje kesho? Wewe pia aenda kwa mali safi andika hizo vitu huko atakujibu.
Bosco kusi Mkenya, sasa unajua na
Kwani amekublock?
Ah, mimi ni Mkenya Mtanzania.
yaani yeye ni Mjaluo.
Mimi mtu wa boda.
Pendua ile side yake mwandikie atakujibu yote hadi pesa. Mimi niulize changani pesa ngapi nitakwambia.
Ah, na wenye wananiambia Janabi ameliibiwa TV ni nini mnaniambia?
Ah, tunajua ameibiwa.
Hata mimi nashindwa.
Sasa tufanye nini?
Hiyo ni mboka guys.
Ametublock.
Kwani Janabi hajarudi? Janabi akawa arudi Monday.
Tuma block.
Si Janabi anarudi Monday.
Basi ni ngapi?
Ati caretaker amempigia akiwa Mombasa, TV imeibiwa.
20,000.
Hiyo ni mboka.
Kaunti ni how much? 100,000.
Anao sasa anateka advantage.
Waache kutupigia kelele.
100,000.
Acha kutupima. Bosco kutu
Na sisi si majukumu yake. Sasa ni nini anatuambia?
eh? Guys, wenye andika Janabi ameibiwa TV nimechoka.
Atakulipa na mimi nasikia amelemewa na kulipa.
Ameibiwa, yeye pia aende aibe. Juu anaishi mali watu wanaibiana. Know how to live with people. Go and
Guys, by the way, I'm looking for a nail technician, please. A very good nail technician.
Hatunataka nini mali safi?
Nail technician.
Unalipa pesa ngapi kwa mwezi?
Simutu ni mimi, simutu anakuja ndio tunaelewana guys. Wacha nini alipa watu according to pesa yake. Kama according to job yake, kama job yako iko poa.
Oh, ile si aende Martin ile after job ile commission.
Lazima nikufanyisha interview. Niangalie.
I have a friend, so mconnect na Malisafi, anataka mtu.
Kwanza mali anatoa.
Kefa.
Angekuwa anaibiwa angeibiwa.
Ah, eh?
Kama huyo mtu ametoa space ya TV, kumaanisha huyo mtu angetoa hiyo space bado ingetosha microwave, hiyo space bado ingetosha vyombo, hiyo space bado ingetosha hiyo kila
Analipa na
Yaani ni wapi?
kitu hiyo nyumba. Sasa muache kutupima.
Kuna mtu umejua, nataka very good nail tech. Lazima kuwe mtu amejua kazi. Na sitaki mtu mlevi.
Nyara, yaani waambie mali safi ya kuandike kazi.
Mbona uko against walevi mali safi? Walikufanyia nini walevi?
Wewe wacha nikwambie walevi ni stress. Wa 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 wa. Wewe hujui ya watu.
Walikufanyia nini? Walevi ni watu poa. Kwanza wakilewa wanatoa do.
Ni sawa, bora amejua kazi. Si lazima ikuwe dem, hata ikiwa dem ama chali, I have no problem. Bora ajue kazi. Akitoka mbali niko na nyumba itamuhost for 2 months akijipanga.
uko hadi na pali wafanyikazi wanalala.
Inahostiwa for 2 months or 3. Alafu anaenda kwake.
Mama ile ni mochari yenye nyako alicheza sema umejenga, umebadilisha nyumba.
By then nikimaliza hiyo mochari nataka nyango jaka atakuwa customer yangu namba 1 hapo.
Kwani unataka kufe we pia nawe?
Yeye ndiye aliniambia anajenga mochari, so hata kinini atakuwa my first client.
Hiyo mochari ndio umebadilisha nyumba.
Ha?
Malisafi ambia Bosco congratulations zake ameacha pombe.
Huyu hawezi acha pombe.
Aliwacha ukweli.
Ah, utachoma paja na maji wewe.
Nakuonyesha wanafikiri nakunywa pombe, nakunywa nini? Tea.
What make you watch? Pombe wafikiri watu wanachaka na mdomo nyakwa. Sasa kama wewe umeshindwa
Ya huwezi
Amewacha.
kuacha.
kuacha kabisa.
Ameacha.
Tirisa kale, ai Tirisa.
Ningekuwa nimeshaniua.
Tirisa.
Hebu tusakali nani?
Tirisa.
Tusakali nasikia ako na mimba. Tunataka kuona mtoto anatoka mweupe au mweusi.
Na wako wengi basi Tirisa. Uliniacha. Sikuenda Tirisa.
Hebu nikuulize Nyakwar mkorogo.
Tirisa analia wewe abani. Tirisa analia mimba ilisema aende birthday na Mungu muita. Hiyo si poa.
Ha?
Nikulise mkorogo. Nikulise hii mkorogo. Mtu akizaa mtoto pia anatoka meupe. Uliza Cuba.
Kama mama yake.
Wewe umepaka ndio mimi napaka mkorogo.
Anatoka meupe.
Hebu acha nikuonyeshe mtoto yangu kama Malisafi want to see your face. Acha nikuonyeshe mtoto yangu. So ndio huu Bravin. Hadi kichwa.
He's cute.
So mkorogo imekoroga hadi Bravin kwa tumbo yangu.
Wow, I like his head.
Sawa? Ukipaka mkorogo inafika hadi kwa tumbo. Mtoto anatoka msungu. Ongea bungu.
Katoto kazuri.
Tirisa. Tirisa huku. Tirisa sasa unanipea roses. Si unitumie tu wewe.
Nani nyakwa?
Malisafi unajua usipige kelele Tirisa ako na ball by the way.
Sasa wewe kelele yako inaweza toa hadi mimba yake.
Alafu Abanji mbona mkuita Tirisa kwa birthday ya kule keki?
Mimi ni mwenye birthday, unaniuliza kama nani wewe pia nawe?
Lakini mbona hakuita Tirisa na yeye alikula kwa Tirisa?
Ona, uliza mwenye birthday, si mimi. Wacha kujifanya unaniuliza.
Wewe mwenye birthday mbona hukuita Tirisa? Na Tirisa angekuletea maua yenye iko na pesa bunch of money. Lakini huyu sisi hajui kuinvest. Mtu kama Tirisa unaacha aje kwa birthday na huyu atakuletea pesa. Mtu kama Anabenta. Bansi.
Wacha nikwambie, wait.
Afaeni.
Thank you, my love.
Nyakwar nikwambie, Nyakwar tulikuwa kwa group.
Mtu janipigia wapi?
Hata anabenta si alitisa mpaka direction mpaka amesema amesahau ID. What happened?
Nani?
Si niko kwa hiyo group. Anabenta ni muzika. Alafu nikamuuliza jana alisema alikuwa anatengeneza ukucha. Wait, si Anabenta alikuwa kwa group.
Ati mimi sasa kuenda nalitwa.
Evan.
Kuna wengine waliitwa na hawakuenda.
Si group ya birthday ya Anabenta ilikuwa mpaka Anabenta ametisha amesema kwa group ata amepoteza ID, atapita aje?
Grupu gani?
Amesema
Grupu gani Malisafi?
atapita na DL. Si kwa group. Sasa mimi nilikuwa mimi nikaa mimi by the way I was to go.
Nitapumzika mbinguni.
Na nilikuwa nangoja kina KM Kristo afike, nikaona
Wewe si hakukuita birthday.
niko nakaa kwa hiyo kwa group wewe, kwa hiyo group.
Hako kwa group. Nyakwar Wendy huko kwa group.
Ulikuwa kwa group ya birthday.
Nyakwar ndia huko kwa group.
Ati na birthday.
Hiyo group hata hatukuwa wengi, tuko na mimi aliniinvite.
Nyakwar ndia yuko kwa group.
Tirisa utakuja yetu. Tirisa. Malisafi, wewe hata ni bure kuitwa birthday.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.